Hapa ndo nazidi kuamini kwamba wazee wa zamani huwa wanaona mbali sana. Kuna siku moja nilikuwa naelekea zangu dukani nikakutana na mzee mmoja ambaye baada ya kuniona aliniambia tu kauli moja, kijana, usije ukaingilia ugomvi wa wapenzi. Sijui kwa nini aliniambia, lakini leo naendelea kuuthibitisha. They call me Danzo, hii hapa ni Chukua Iache ya Clouds Digital. Kama unakumbuka vizuri, hapa katikati kupitia page ya Wema Sepetu ya Snapchat na sehemu nyingine tofauti tofauti za Instagram, ilionekana kama yeye pamoja na mpenzi wake Whozu walitokea kuwa wamegombana kiasi kwamba Whozu alifikisha mikono yake kwenye mwili wa Wema Sepetu, kwa maana kwamba alimpiga, kwa jinsi ambavyo taarifa zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Maneno ya watu kwenye mitandao ya kijamii yakawa mengi, wasemaji wa penzi lao wakatokea na kudai kwamba mapenzi ya hawa wawili Kush na Babji. Wapo wambea ambao walizidi kudai kwamba penzi lao jamani halija hata dumu, unajua zile. Wengine wakaongeza kwamba oh, mama jamani alikuwa ameonekana kama hakupenda ili penzi, kwa hiyo halitafika popote. Sasa ningependa kuwaambia kwamba ule msemo ule mzee alioniambia ndo unatimia leo. Hii ni kwa sababu dakika chache zilizopita kupitia ukurasa wa Instagram wa Whozu tumekutana na post ambayo inaonyesha yeye na Wema Sepetu wakikiss, ndio imebandikwa pale mba ya kwanza. And of course posti hiyo hapo ya Whozu imesindikiziwa na caption ya Wema Sepetu and Walid forever. So kama unakumbuka jina la Walid alipewa na Billnass wakati wanataniana, anamwambia wewe kwa sababu huyu ni Wema, wewe unatakiwa kuwa Walid, kwa maana kwamba Whozu alikubali kwamba atabadili dini. Sasa picha hii hapa imemuonyesha Whozu akiwa anamkiss Wema Sepetu of course, na ukislide post ya pili utaiona ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha Wema Sepetu yuko na Whozu, yuko na Petimani wa Kuache, wako kama kiout fulani hivi wanapata iftar, eh? Umeona bwana, kama sio dina hii, umeona. So hii ni moja kati ya post ambayo sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku pia ikiwa imewashika baadhi ya mastaa. Alipita kwenye post hiyo Aunty Ezekiel akaweka kiimo cha kucheka sana, ambacho kiimoji hiyo pia kimejibiwa na Petimani wa Kuache ambaye amesema acha kucheka sana. Akapita Billnass akasema zuo, yani ilikuwa ni yani zoo alafu wo ya Whozu alafu na mawe. Unaona bwana. Mocco Genius akaandika mfti Walid. Umeona? Alafu of course post ya Moko ilijibiwa na Whozu kwa kuandika gym saa 12 asubuhi. Alafu Suti Bega akaandika ameshuka pia ameandika safi, akapiga makofi. Nifa akaandika hongera kwa ndoa dad, na comments nyingi zimeendelea. Alafu Tessy Chocolate pia ameshuka akaandika sasa je, kunywa chai chimama Wema Sepetu, zile scrubs zije sasa. So of course mastaa wengi wameendelea kushusha comment zao. Maswali ambayo yametokea kwenye comment hizi, kwenye posti hii ni kwamba je, Whozu rasmi amebadilisha dini kabisa, yani kwa maana ya kitendo, sababu watu wanampongeza kwa ndoa. Na swali lingine linakuja, je, Whozu amefunga ndoa na Wema ama ni nini? So kwa sababu kwenye posti ya kwanza hapa Wema alikuwa ameonekana amepaka piko na nini, kwa hiyo watu wengi wanajiuliza maswali mengi. Mimi nitaendelea kukupa information ya mastori haya hapa na kuhakikishia kwamba story hii hapa nitaitafuta kwa ukali zaidi, nitakusogezea ma information mengi sana kupitia story hii hapa. So make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media, alafu unakuwa karibu na mimi kupitia Chukua Iache. They call me Danzo. Chukua.